Uchunguzi.
Mm.
Sababu ambazo zilitajwa siku hii ni sababu mbili ambazo uchunguzi wake sio TFF ambaye anaweza akafanya.
Okay.
Lazima shirikiana na taasisi zingine ili huo uchunguzi ukamilike.
Mm.
Ilitaja issue ya rushwa, maana yake hapo TAKUKURU inabidi wafanye, sio TFF, wao sio wataalamu kwenye eneo hilo.
Mm. Mm.
Lakini pia issue za usalama, maana yake hapo ni wengine, inawezekana kama polisi ambao wanaweza kafanya hizo issue. Sasa huu ni mpira wa miguu na hii ni ligi. Mwisho wa siku inabidi ligi iishe ili masuala mengine yaendelee. Ligi iishe, majina ya timu ambazo zitaenda kushiriki michuano ya CAF zipatikane, lakini pia bingwa apatikane, wa kushuka daraja ashuke, wa kupanda apande. Sasa haya mambo ya uchunguzi si mambo ambayo anafanya kwa siku moja, kwa siku mbili kama yamekamilika. Swali la kujiuliza, hawa wanaofanya uchunguzi, uchunguzi haujakamilika mpaka mwezi Juni, mwezi Julai.
Mm.
Ligi isiishe kwa sababu uchunguzi haujakamilika.
Mm, okay.
Tuendelee kusubiri mpaka atuambie nani alifanya hivi, nani alifanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo sioni sababu ya msingi mimi kwa bodi kutopanga ratiba eti kwa sababu majibu ya uchunguzi hajatoka. Hapana. Uchunguzi unachukua hata mwaka, hata miezi minne mitano, na ligi inatakiwa iishe. Kwa haya mambo lazima yaendelee kufanyika wakati vitu vingine vinafanyika. Ndio maana kuna muda ukawa unakosa upo mahabusu kapewa dhamana na mambo mengine yanaendelea wakati kesi yako inasikilizwa. Kwa huwa vitu havisimami eti kwa sababu kesi yako haijasikilizwa, hapana. Kwa mambo inabidi yaende kama yalivyo. Katika hili mimi naona bodi wako sahihi. Kitu ambacho inawezekana ikawa ni kosa endapo ikapita miaka na miaka na miaka na miaka tusipewe taarifa kabisa, hapo sawa. Lakini kwa huu muda mfupi ambao upo, tumii wako sahihi. Yaani saizi ambao ni vichekesho, Yanga ndio wanaonekana vichekesho.
Okay.
Yanga ndio wanaonekana ni watu wa ajabu kwa sababu walipeleka kesi CAS wakawapa utaratibu namna ya kesi inabidi iende.
Mm.
Pelekeni malalamiko yenu kwenye mamlaka za ndani. Baada ya hapo kama mtalizika na yale maamuzi na mje wakata rufaa, kwa sababu mwisho wa siku ni sehemu wakata rufaa. Lakini wao walipeleka kesi wakata rufaa, kesi ambayo haijawahi kuhukumiwa kokote. Baada ya majibu kutoka, majibu ya Yanga walisema wao hawatapeleka kwenye kesi kwenye mamlaka za ndani na mechi hawachezi. Wewe unamaanisha nini? Huwezi kuipata haki kama hutaki kuipambania haki. Maana hiyo anachokifanya Yanga hivi sasa ni kama kutunisha na misuli na TFF kwamba mimi kesi sipeleki na mechi sichezi na nione mtanifanya nini. Kwa mpaka muda huu, yani Yanga yeye ndio ambaye ndio kichekesho. Wewe unataka haki na unataka kuipambania haki. Haki unaipataje kwa namna hiyo? Kwa hiyo bodi wako sahihi, mechi ipangiwe tarehe kama ambavyo washapanga na taratibu za mchezo kama ambavyo washapanga na mambo mengine yaendelee.
Tarehe si tarehe 15. Mm.
Huyu ambaye anasema hachezi, tuone siku ambapo hiyo hajapeleka timu uwanjani na kanuni ikabidi ifuatwe, tuone baada ya yeye kuhukumiwa atapeleka wapi hiyo kesi yake. Sehemu yote mamlaka ya mpira ambayo itakuwa upande wake yeye. Kama watu wa juu walimpa maelekezo yafuate na yeye akaamua kuyapuuzia.
Lakini hoja yangu mimi itabaki sehemu moja.
Ndio.
Leo tukija kutafuta culprits wa haya yote ambao wamesababisha chanzo cha haya yote, hautokuja kuwakuta watu tofauti na bodi ya ligi wao wenyewe, kwa sababu hofu yangu kubwa kwenye hili niliweka tangu mapema kabisa.
Mm.
Mimi binafsi niliamua kuipokea barua ya bodi ya ligi kwa sababu wameitoa wao kinadharia kwamba kuna hofu ya rushwa na pamoja na usalama, lakini chanzo kikubwa cha mchezo wa tarehe 8 kutofanyika ni Simba kuandika barua kusema kwamba hawachezi. Kwangu mimi naamini kabisa Simba asingeandika ile barua, ule mchezo ungepigwa pasi na shaka. Kwa hiyo nilichelea au nitazidi kuchelea kuamini kwamba hata huo uchunguzi unaendelea kwenye hiyo issue ya rushwa na hali ya usalama, kwa sababu hakukua kabisa na hayo matukio. Bodi ya ligi ilikuja kutafuta room ya kuescape ule uhalisia na kutengeneza mazingira tofauti na mazingira ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo mimi naamini bodi ya ligi wanazidi kupush ligi iishe na kwenye hofu ya kwenye issue ya kuthibitisha, nimekutajia hapa issue ya rushwa.
Sasa Wakanda, wewe utathibitisha vipi kwamba matukio hayapo hao yalikuwepo?
Rushwa inaga speculation kwamba mimi sina rushwa, haitumii hisia.
Ndio uchunguzi unafanyika.
Ndio sasa rushwa haitumii hisia. Kwenye rushwa ninavyokuja kukwambia bwana Wastara umechukua rushwa, hamnaga hisia. Yaani ni lazima niwe na uthibitisho kusema kwamba namsimamisha kazi Wastara kwa sababu amechukua rushwa kutoka kwa bwana Nsajigwa. Sasa tutakuja kuangalia mazingira ya Wastara kupokea alichopokea kutoka kwako yalikuwa kwenye namna gani. Leo hii hamna hata mtu mmoja ambaye ametajwa kusema kwamba ndio alichukua rushwa. Hata mtu mmoja hajatajwa.
Kulikuwa na viashiria vya rushwa. Sasa hivyo viashiria ndio ambavyo vinachunguzwa, majibu yatokoa.
Kwenye sasa
Hiyo judgment itakuja baada ya majibu kutoka. Yaani sisi utajaji vipi kwamba kulikuwa hakuna au kulikuwepo wakati bado uchunguzi hujakamilika?
kwenye kiashiria cha rushwa, obviously tunategemea kwamba mimi nikiwa natoa rushwa lazima kuwe kuna mtu ambaye ameinitiate Mazingira ya rushwa kutoka, si ndivyo? Hakunaga speculation kwamba nahisi Nsajigwa atatoa rushwa. Ukishatumia hiyo hisia ya nahisi, ina maana hauna tena huo ushahidi. Kwa hiyo mazingira ya rushwa, na hata baadaye ukija kuniweka hatiani ukisema kwamba nahisi ulikuwa unatoa rushwa, hamnaga kesi ya hisia. Kesi itakapokuja ni pale ambapo utakuwa umetekeleza.
Lakini sasa wao bodi na TFF hawahisi mpaka wanasema hivi viashiria, kwa hiyo inawezekana wao wana huo uthibitisho ambao
Kwa hiyo sasa hivi huo
Na
wapo nao.
uthibitisho ilibidi tuuone.
kitu ambacho tunaenda kukitazama, na kwa sababu tunaona mara nyingi timu mwenyeji mwezi mmoja kabla, wakati mwingine huwa wanafanya shamra shamra kuelekea mechi husika, kutangaza viingilio, sijui kuweka mambo sawa, kufanya promo.
Yeah.
Na sasa hivi tunavyozungumza ni wiki mbili zimesalia kuelekea katika mchezo huo. Young Africans bado hawajaanza promo yoyote, na endapo wataenda kucheza mchezo huo ama mchezo utachezeka, tutarajie kuona idadi ya mashabiki kuwa kubwa uwanjani kama ambavyo inakuaga siku zote zinapokutana timu hizi mbili.
Sasa mashabiki wataenda, watu hawajaambiwa hata utaratibu wa kuingia uwanjani upoje.
Lakini issue ya tiketi
Wewe unajua mechi itafanyika wapi?
Si kwa Mkapa.
sasa inaonyesha Benjamin Mkapa
Kikanuni mwenyeji ni nani?
ni Yanga
Ana haki ya kubadilisha uwanja, si ndivyo?
Yaani haki ya kubadilisha uwanja anayo, lakini kama haujabadilisha uwanja, uwanja
Lakini yeye pia ndo ana haki.
na hajasema chochote
unafahamika ule ule.
Bodi ya ligi wao huwa wanaomba viwanja ambavyo timu zitatumia, si ndivyo?
Na Wakanda nakuja wakati sikiliza, na wakati ligi inapoanza, ratiba ya ligi inapotangazwa na CEO anapotangaza ratiba nzima ya ligi, mechi mbili huwa zinapangwa majira saa 11 jioni, na mechi hizo pia zinapangwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ngoja nimalize. Bodi ya ligi si wanaomba viwanja. Benjamin Mkapa ni uwanja wa nyumbani wa nani?
Yani zinapangwa special
special.
Kwenye huo special sawa.
katika uwanja Benjamin Mkapa na majira ya saa 11 jioni.
Kwenye huo special wa kupanga hizo mechi Benjamin Mkapa hautoondoa umkono wa mwenyeji kuuandaa uwanja, kwa sababu mwisho wa siku gharama za ule uwanja halipi bodi ya ligi, gharama za kukodi ule uwanja halipi TFF, gharama za kukodi ule uwanja analipa timu mwenyeji. Mwenyeji ndiye atakaye initiate hizo harakati za kwenda kuuandaa ule uwanja. Kwa sasa kama huyu mwenyeji hatauza ticket, kama huyu mwenyeji hato initiate mazingira ya uwanja, inabidi tutegemee aziliuzwa, lakini kulikuwa kuna stopping ya watu kununua ticket.
Tiketi ishauzwa Wakanda.
Huyu mwenyeji yawezekana kabisa hata hao ambao wanaruhusu watu kuingia uwanjani wasiwepo kwa sababu hawajapewa engo ya wao kwenda kusimama wapi. Mwisho wa siku sasa tutakuja kujikuta bodi ya ligi ambaye huu taratibu kuna namna hawezi kuhusika moja kwa moja, ndiye anayeandaa uwanja, ndiye atakayekuja baadaye kutengeneza watu wale wa kuuza ticket waendelee kuuza ticket.
Sawa, sasa. Sawa.
Mwisho wa siku tutakuja kukuta kwamba wanaoenda uwanjani wametengeneza mazingira yao kufika uwanjani, bodi ya ligi yeye amefacilitate watu kufika uwanjani pasi na kuhusika kwa mwenyeji wa huo mchezo.
Na uzuri ni kwamba kanuni inasema sio tu kutokufika uwanjani, yeyote ambaye atapelekea mchezo uchezeke adhabu ni zile zile. Kwa kama Yanga atafanya namna yoyote ile mchezo usifanyike, adhabu ni ile ile.
Kama kulikuwa kuna watu walifanya mchezo usifanyike tarehe 8 na hawakupewa adhabu, sichelei kusema kwamba hata tarehe 15 kuna watu watafanya hivyo hivyo na mechi haitafanyika.
Mechi si iliahirishwa. Mechi iliahirishwa. Ile mechi ya tarehe 8 ishakufa, iliahirishwa. Kwa uwezo kwa mlango kama kuna mtu aligomea mechi. Ile mechi haikugomewa, mechi iliahirishwa. Mechi ya tarehe 15 mpaka muda huu haijagairishwa, iko pale pale.
Sasa ya tarehe 8 iliahirishwa tarehe 8. Ya tarehe 15 kuna watu watafanya mazingira mchezo usifanyike na watu wachukuliwe hatua.
Sawa, Wakanda tena tukaungane na Cyprian Kuava ambaye huyu ni mwenyekiti wa FA ya Iringa, pia aliwahi kuhudumu pale TFF kuhusiana na masuala mazima ya uongozi. Kwa upande wake, pengine maoni yake ni yapi kuelekea Kariakoo Derby Juni 15? Ndugu yangu, na habari za jioni.
Salama, habari za kwenu?
Habari za hapa ni njema, unasikika kupitia Kipenga ya East Africa Radio.
Ndio.
Na kwa upande wako umewahi kuwa kiongozi pale TFF, lakini mpaka hivi sasa unahudumu katika mpira wa taifa hili hapa la Tanzania, na miongoni mwa vitu vikubwa ama matukio makubwa ya kimpira hapa nchini Tanzania ni Kariakoo Derby, ambapo hivi sasa raundi ya pili imepangwa kwenda kuchezwa siku ya tarehe 15 mwezi huu hapa wa sita. Na kwa upande wako pengine kuelekea katika siku hiyo, ni tukio la kinamna gani tutarajia kwenda kushuhudia kwa namna ambavyo umeexperience soka la taifa hili?
Ya, mi naamini inaenda kuwa dabi sawa na dabi nyingine ambazo tumekuwa tukishuhudia miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni tukio ambalo tunaenda kushuhudia, tukio la kawaida la dabi kati ya wenyeji Yanga Yanga na Simba. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa dabi ya kawaida ambayo itachezwa kama ilivyopangwa, na sisi tutegemee kwamba mpira utakuwepo kama kawaida.
Na kwa ile mivutano iliyokuwa inaendelea mpaka hivi sasa, Young Africans wenyewe wako kimya kuelekea katika dabi hiyo. Tutarajie kuona nini kwa upande wa mashabiki? Bado hawajaambiwa viingilio, lakini pia taratibu za kwenda uwanjani hazijatangazwa na vitu vingine vya namna hiyo. Tutarajie kushuhudia dabi ambayo haitakuwa na mashabiki wengi tarehe 15.
Mimi nadhani dabi itakuwa na mashabiki wengi, kwa sababu wanachofanya Yanga huenda wanafanya ni mind game, kwamba wao wanajiandaa wakiamini watacheza, lakini kwa baadhi wengine ambao ni wapinzani wao Simba, ili waweze kupoteza waone kwamba kutakuwa na dabi. Sometimes unaweza ukashinda kabla ya mechi. Unajua unaweza kushinda vita bila kuingia vitani, ndio kama hivi.
Okay.
Anakupanga mpinzani wako na unapangika.
Okay, kwa hiyo hiki wanachokifanya Young Africans ni mind games.
Inawezekana ikawa ni hivyo, lakini naamini mechi itakuwepo kwa sababu tayari vyombo vinasimamia mpira Tanzania vitapanga ratiba, na naamini vyombo sahihi ambavyo ni TFF na bodi ya ligi washatangaza. Kwa hiyo kama umetangaza, hatuna budi kufuata ratiba. Kama haipo angetuambia kwamba haitakuwepo. Kwa hiyo naamini mechi itakuwepo, Yanga watacheza, Simba watacheza.
Na pengine katika mbio za ubingwa tutarajia kuona mechi hiyo ikiamua nani atakwenda kuwa bingwa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025.
Ya, bila shaka kwa mwenendo wa ligi inavyoendelea sasa hivi, mechi ya watani wa jadi ambayo ni dabi ndio itakayoamua kwamba nani awe bingwa, aidha ni Simba au ni Yanga. Yanga ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa endapo atashinda mechi hiyo, kwa maana atakuwa pointi mbili zaidi ya mpinzani wake, lakini pia Simba kama atashinda na nafasi kubwa, kwa sababu atakuwa ameagiza mechi mbili ambazo ni za kawaida, ambazo kila mtu anategemea kwamba atakuwa amemzidi mwenzake point, hatapoteza katika mechi mbili zinazofuata. Kwa hiyo naamini yeyote kati ya wawili anaweza kuwa bingwa.
Sawa, tukushukuru sana na tukutakie jioni njema.
Asante sana Wastara.
Haya ni mwenyekiti huyo wa chama cha soka mkoa wa Iringa akiweza kutoa maoni yake kwa kile ambacho kipo hivi sasa kuelekea katika mechi hii hapa kubwa, si Tanzania tu bali na Afrika kwa ujumla. Watu wengi mamia kwa maelfu wanafuatilia, mamilioni
Milioni.
Kuna yale maneno tukiwa tunachambua mechi kwamba ubora wa fulani upo kwenye makaratasi kuliko ule uhalisia.
wanafuatilia.
Basi hata kwenye hili la Kariakoo Derby hii mechi ipo kwenye makaratasi, lakini kwenye uhalisia hii mechi naona ipo.
Sawa, na tukitazama kwa upande wa Kuyava amesema ana imani kwa maana hiki ama ukimya wa Young Africans ni mind games, kwa maana wana kama kuwatanguliza Simba huku wanafanya maandalizi yao ya nguvu kimya kimya kwenda kuvuna alama tatu katika siku hii hapo. Imani, wewe pia unaona hivyo?
Ni ngumu sana kwa sababu kwenye engo wangu nachoamini cha kwanza sio Simba wala Young Africans. Hii dabi ni funzo kwa TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu ukiangalia vilabu vyote viwili mpaka sasa hivi vilivyofika, tuanze na Young Africans. Wengi mtamlaumu kusema kwamba akifika tarehe 15 asipopeleka timu atahukumiwa kwa sababu ya kanuni za ligi. Ni sahihi, lakini why ameonyesha msimamo wake ni kwa sababu ile time ambayo alienda mpaka kasi ni kwamba alikuwa na imani na viongozi wa ligi yake, ndio katokea kwenda kule. Yes, inaweza kama ameenda kule akarudishwa akaambiwa no, kesi yako ni 1 2 3, inabidi ufuate utaratibu kuanzia chini kwenu. Huku chini alivyorudi sio kama ameshindwa kwenda kuanza upya, inaweza kawa hata akirudi inaweza kawa labda ni ngumu sana kesi yake kusikilizwa, lakini alichoona ni kwamba bado still ana mpango wake ni ule ule kwamba sina imani na kitu fulani, sina imani na hii taasisi ambayo inasimamia mpira wetu. Ni kwamba anaamini hata kama hata nikirudi tena nikianza chini kitu kitakuwa kile kile. Ndio maana nilituruka stage nikaamua kwenda kule juu, lakini juu pia imeonekana kwamba huwezi kuja kwetu mpaka ushuke chini. So to me ni kwamba hata kama tukimhukumu Young Africans leo hii anapiga kelele yeye, lakini kesho itakuwa timu nyingine na bado tatizo itakuwa pale pale. Ni kwamba issue ni kwamba kuanzia kwenye watu ambao wenyewe wamekuwa na ushikilia mpira, kuwa na kufuata kanuni na taratibu za soka namna zinavyoenda, na hakika hii dabi itaingiza tungeweza kufanikiwa muda mrefu. So kinachotokea mpaka sasa hivi ni kwamba ni muda mrefu kwa East Africa, Afrika na kwa Tanzania wengi wameumia kwenye huu game. Kwa to me mpaka sasa hivi ninachokiona ni kwamba hii haitamuuza Young Africans wala sio Simba tu, ni kwa watu wote ambao wanaishi kwenye soka na pia kwa uongozi wa ligi wote pamoja na TFF. Hii ni kitu ambacho natamani sijirudie tena kwa misimu inayofuata, kwa sababu sio kitu kizuri kwenye sura ya mpira wetu. Muda mrefu tumetengeneza hii ligi, to be brand, wamekuja wachezaji wenye quality wengi, ma head coach ambao ni sifa kubwa, inaonekana kwenye television tofauti na ligi zingine.
So kinachotokea ni kwamba ni kama kwenye dabi kukaa kwa muda mrefu kama hivi ni kama tumeuzalisha mpira wetu kwenye engo yangu ninavyoiona mimi.
Lakini unajua kuna hii issue ya Yanga ana imani na bodi, si ana imani na TFF. Kuna vitu yani issue ni moja, sio shida kutokuwa na imani, lakini kutokuwa na imani na mtu isiyo tu kwa kuhisi, yani mimi usimwamini.
Haukatazi kutokuwa na imani na mtu yoyote brother.
Uthibitisho ni upi? Yani kwamba Yanga yeye anahisi anaonewa na TFF au na bodi, uthibitisho uko wapi? Yani wakuthibitisha kwamba yeye anaonewa ni upi? Kwa sababu kuna vitu vinatajwa hapo katikati, nikiangalia mimi sioni. Kuna kesi zinatajwa hapo katikati ambazo kwamba yeye anaamini alishindwa kesi kwa sababu kaonewa.
Kitu gani?
Sioni, kwa sababu kwenye kushindwa kesi kuna vitu viwili. Kuna iza kuonewa, kuna iza au wewe kesi yako ilikuwa imekushinda.
Anacholalamika Young Africans kweli ni kipi?
Ngoja nimalizie kwanza. Au kesi ilikushinda. Kuna kesi inatajwa ya Morrison ambayo iliwashinda ndani. Walivyoenda kasi walishinda au naye kasi anawaonea.
No, okay.
Wana kesi si wengine wanahitaji ya Haji. Hii kesi ya Haji hata kabla haijamuliwa watu waenda kuomba msamaha. Walienda kuomba msamaha nini kama walikuwa hawana kosa? Yaani kuna vitu mimi nikivisikia eti mtu anasema hana imani afu uthibitisho hana kwa hisia tu, sina imani, sina. Huna imani nini? Thibitisha watu wakuelewe kwamba huyu mtu unakosa imani kwa sababu 1 2 3. Sio tu kwa hisia, yani unahisi tu kwamba huna imani. Kwa hiyo anachokifanya Young Africans mpaka muda huu ameshinda kuthibitisha kwa umma kwamba kwa nini hana imani na bodi na TFF. Bodi na TFF ambao yeye misimu mitatu amekuwa bingwa ni hawa ambao ni viongozi. Ana mambo yake mengi ambayo mengine alikuwa anabeba. Hawa ndio viongozi. Kwa hiyo imani kwa nini unaikosa saa hizi?